Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii pool inaenda kwa wazazi. Nimesikia wazazi wanaharibu ndoa sana kwa sababu ya tamaa nyingi, wako na demand. Wazazi wako na demand sana ya pesa. Ukipeka mtu fulani wanataka pesa kiwango fulani, au mtu fulani wataki kwa sababu sijui kabila yake, kwa sababu sijui nini. Wazazi nyinyi pia punguzeni tamaa zenyu. Wazazi, punguzeni tamaa zenyu, kwa sababu ukitaka watoto wenyu wasifanye zinaa, ukitaka watoto wenyu wasifanye ukahaba, ukitaka watoto wenyu wasiletee watoto haramu, ukitaka watoto wenyu wasiwaibishe mbele ya society au mbele ya ukoo. Mtoto wako akikwambia kuna mtu ameona anampenda au amemuona, mfanyie uchunguzi. Fanya tu kama mzazi, fanya tu kama mzazi, kwa sababu hujui bahati ya mtu andiko aje. Ile mtu unaweza mletea, kumbe kwake wako. Tena wazazi Waislamu ndio tunakuwa na hii problem sana. Wazazi Waislamu wako na hii problem sana. Ana na make sure ni mtu yeye anataka ndio naoa mtoto wake. Hii ndio inaleta zina. Wazazi, kwani watu wazuri? Watati, wazazi kwani watu wazuri? Kwa upande wa ndoa, kwani watu wazuri? Nyinyi mnaharibu ndoa sana. Demand yenu iko nyingi sana. Demand zenyu ziko nyingi sana. Wewe vile ulifanyia na baba yako, ndio pia unataka kufanyia mtoto wako. Hujui vitu change bana. Vitu change wazazi, vitu change. Na tunakuomba tu kwa heshima wazazi. Vitu change wazazi. Vitu change. Vitu change. So usiweke tamaa sana. Usiweke pesa mbele sana. Usiweke ukabila mbele sana. Kuna vitu muhimu unafaa uweke mbele. Kama mtoto wako anataka kuoa, angalia kama wazazi wa huyo pande hiyo si wachawi. Hiyo ni kitu unafaa uweke mbele. Angalia kama wazazi wa pande hiyo ni watu wa dini. Angalia kama kijana ni mtu wa dini. Angalia ni kama kijana ni mtu wa kutafuta. Angalia kijana kama si mtu wa bangi. Angalia kama kijana si mtu wa drugs. Hizo ndio vitu wazazi unafaa uangalie zaidi. Si mambo ya kabila, si mambo ya rangi. Wazazi. Watu nalia sana kwa wazazi bwana. Wanasema wazazi ndio wanaharibu ndoa. Wameniambia hivyo bwana. Wewe umeongea tu kwa sisi bwana. Hivyo ongea, ongelesha wazazi pia. Watu wameteta kwa ile video umetoa, watu wameteta kwa ile pool umetoa. Wamesema umetungilia sana sisi madai wanawake bwana. Wamesema angalia wazazi. Hizi vitu tunafanya kwa sababu ya wazazi. Saa nyingine umependa mtu umepeleka wazazi, wazazi nakataa. Au saa nyingine kijana hataki kufanya zina, amepeleka hivyo. Ndio aonekana. Mzazi anakataa. So anadundia haraka haraka, anamtia mimba. Ndio sasa simwachie. Kwanza kwanza watu wengi, wanaume wengi wanafanyia wasichana wa Somalia hivyo. Wanamchapa mimba. Ndio wale wazazi sasa kumtupa, ako na yeye. Kuna siku moja nilisikia Sheikh akisema hapo kuna mwanamke, mwanaume amekaa na huyu mwanamke kwa mwaka almost mwaka sijui 5 10, wamezaa watoto na hawajawahi fanya ndoa kwa sababu wazazi wamekataa. Hajawahi shika ndoa kwa sababu gani? Ndoa iwezi shikwa bwana kama wazazi wamekataa. Kama wazazi wako watu wawili wako, wajomba wako, ndugu wako, alafu kadhi ndiye aenda asimamie hiyo ndoa. Unapona tu mtoto anazaliwa hapo ndani ya ndoa watoto haramu kwa sababu ya wazazi. Wazazi wacheni hizi tafadhali, wacheni hizi wazazi. Wacheni hizi tamaa. Wacheni hizo kabila. Wacheni hizo. Unapewa malaya inajaa. Unapewa watoto haramu imejaa. Unapewa watoto wanawake wanafanya vitu ifai. Unapewa watoto wanaume wanafanya vitu ambavyo ifai. Unapata watoto wanafanya abortion left right. Kwa sababu mtoto ameshika mtoto haramu. Abortion inafanywa usiku na mchana. Unafanya watoto wanatumia dawa family planning sana, yaani kuzuia mimba. Ndio wazazi asijue anafanya ngono. Hey, wazazi, change tabia yenu tafadhali, tafadhali wazazi.